21 na nikwambie tu bado tupo sana, tuna masaa ya kutosha.
Oh yeah.
Kwa hiyo jiandae kwa mastori moto moto, lakini tunahitaji kujua unasikiliza Kijiweni kutokea wapi. Uko wapi? Uko Makulu? Upo Ng'ong'ona?
Ndugu zako Ng'ong'ona sasa hivi, ndugu zangu wa mipango pale, ndugu zangu wa Nkuhungu, Singida, Manyoni.
Maeneo ya Dafa, wapi kule, wapi kwa Mwatano?
Watano sita.
Kwa Mwatano pale, Mwatano stand up.
King himself niko hapa kijiweni, yeah.
Au sio bana, sawa.
Leo na timu nzima ya Kijiweni tuko kwenye black black. Sasa sijui inamaanisha nini.
Bana mimi mwenyewe leo sijaelewa. Sema na wewe unanili sasa.
Sivi.
Sasa si nini?
Hivi?
Yeah. The black, the black.
Okay. Ngoja tukubali kufana pneumonia tu ndani.
Iwe hivyo, mimi nadhani inakuwa unyamwezi zaidi au unasemaje Rafa?
It's okay.
Ah, tuko
Inakuwa unyama zaidi. Yeah. Hiyo inakuwa unyama. Hapo si safi.
Hapa sawa.
Kama sale sale maua, sale sale maua.
Sale sale maua.
Jua kuchagua. Unaikumbuka ile?
Hizo tena. Hizo kawaida.
Tumeimba sana of course.
Sasa tutumie message yako kutuambia tu unatusikiliza kutokea wapi kupitia 0755 096159. Hakikisha ukianza tu anza na Kijiweni muchu muchu.
Muchu.
Na tupo hapa kuambia bwana muchu.
Si tunakujibu.
Time ya Bashraf eh?
Bwana ni ile time.
Umeona nani kidogo eh?
So unajua sisi mambo yetu kwa heshima yanaenda kwa heshima, si ndio?
respect.
Bana ni time ya Bashraf, na Bashraf wetu leo bwana anasema kwamba ni aina gani ya message au ujumbe ambao mtu akikujibu kwenye message, yani kimsingi ile reply yake ya message kutokea kwako, yani kwenye message ambayo ulimtumia, maybe reply yake sasa inavyokuja kwako unakuwa hauipendi, yani yale majibu ya ile message ambayo anakuwa amekutumia yeye.
Majibu yake.
Anaweza kuwa ni rafiki yako, ndugu yako, mpenzi wako, yoyote yule. Ni message gani ambayo inakukwaza sana? Mfumo wake wa ujibuji wa message unakukwaza sana. Utuambie hapa sasa hivi.
Yaani namna tu vile anavyojibu.
Namna tu anavyojibu. Unajua kuna wengine ambao wanajibu kwa dharau sana.
Kuna mwingine umeandika gazeti, umetuma message ndefu sana, umejielezea, labda mtu kakuuzi, umejaribu kuelezea kwamba unajua umeniumiza, unajua kitu ulichofanya ni kimeniumiza kwa namna gani, nimeumia sana.
Kuna mwingine yeah, poa. Yeah.
Mtu anakuambia pole.
Pole. Si umenielewa vitu kama hivyo? Au kuna ile unajua kwenye mahusiano pia kuna aina za message ambazo wewe mwenyewe unakuwa unazipendelea sana kuzipata kutoka kwa mpenzi wako. Unakuta baby baby zinakuwa nyingi, alafu yeye anakuwa anachat naye kama rafiki.
Hiyo waga inakata sana.
Si unaelewa?
Yaani hiyo inakataga sana, usikwambie mtu.
Inakata sana, yani hiyo sana, yani inaumiza sana. Unaweza hapa mimi ndo napenda sana au mwaka sielewi, mbona kama mzani umenielemea hivi?
Mbona kama mzani umeelemea kwangu?
Mbona kama mzani umekuwa kwangu?
Yaani jifikiria asubuhi labda pamekucha, unamtumia mpenzi wako, hi baby, umeamkaje?
Yes.
Uwe ukaona kimya, ukaongeza tena, uwe na kazi njema mpenzi wangu.
Yes. Uwe na kazi njema mpenzi.
Tembea tu kujua kwamba nakupenda sana.
Hivyo. Alafu anaweza akakujibuje?
Ajibu.
Ajibu, au sometimes akakujibu asiweke hizo baby baby.
Au ana react.
Au ana react, hiyo mbaya sana.
React. Tena ana react vipi unajua? Bora basi alireact na kile kaimo cha love. Ile kitu ya hivi.
Inatosha.
Ah.
Kuna message na kwanza kama hakuna
Na ukishaona dalili za hivyo ni bora tu ukaanza kushusha, hata kama upendo umekuzidi, jaribu kuuteremsha taratibu taratibu.
bora taratibu kwa sababu ndo unajua mapenzi yanashuka kwa sababu ya vitu vidogo kama hivyo. Yeah. Dafa kwa ni wewe unanilina kweli?
Mimi katika kitu ambacho sipendi pale ambapo namwambia mtu let's say tuonane, sawa, au njoo, afu nakwambia nitumie nauli, like yani nitume nauli kwanza then yeye ndo aje.
Okay. Ile kuomba nauli. Ndo waje ya.
Ni vitu ambavyo vinawezekana, anaweza nikamrequestia nikaja nikalipa mimi, au ni akachukua usafiri wote akaja mimi nikafanyaje, lakini yeye anakutengenezea mazingira kwamba umtumie nauli, alafu unapomwambia kwamba bana sikia, let's say umeniambia nikutumie nauli, alafu mimi nakwambia nakurequestia, then wewe unaona kama hilo ni tatizo.
Of course, of course. Umtumie nauli ya. Yeah.
Yaani
Sasa
Kwamba alitaka ipate pesa mbichi mbichi.
wewe
wewe hapa mpaka uone wanawake bwana, tunazo nauli, asikwambie mtu.
Mnazo.
Ukitaka kujua wanawake tuna pesa kwa watu ambao tunawapenda.
sipendi hiyo kauli ya nitumie nauli,
Tunatoka
Ila kweli. Mimi na request.
hapa mpaka Kigoma kwa nauli yetu.
mimi nakurequestia.
Natoka hapa mpaka wapi? Mwanza kwa nauli yangu. Ukiona unaombwa nauli, jua upendwi. Short and clear.
Hapana, hapana, it's depend.
Alafu kitu tena bora Dafa umegusia hicho kitu.
Ina depend. Ina depend kwa sababu gani? Nikwambie kitu Tony. Mimi nishakuwa kwenye mahusiano ambayo Kwanza nilikuwa siombi hata kuona nao, alikuwa just anakuja mwenyewe kwa nauli
Anakuja mwenyewe,
Sasa huyo
zake na nini
yeah.
ndo alikuwa anakupenda.
hivyo. Na kingine, kuna mwingine ambaye alikuwa hana hela, sawa, like yo baby, nataka kuja hivyo, namwambia na request let's say gari, anachukua gari anakuja analipa.
Yeah. Anakuja, unalipa.
Sasa naelewa kwa sababu system za usafiri wa Tanzania tunajua kabisa unalipa baada ya kufika.
Zinajulikana.
Hata mgahawani chakula unalipa baada ya kula.
Baada, of course ndio iko hivyo, yeah.
Sasa how comes unaniambia mimi nikutumie kwanza nauli?
Official iko hivyo yani. Tuma nauli kwanza.
Yaani afu inakuwa kama komandi. Hiyo kitu inanikera.
Yes. Alafu pia sio hivyo tu, tupo kwenye mahusiano ambayo kimsingi mimi na wewe ni mahusiano ambayo yani tuseme ni rasmi, yani ni mahusiano, unajua mahusiano ambayo mmeshibana. Yani ni mahusiano kabisa official, sio kwamba wewe nakuita tu kama mtu fulani fulani from nini, ni mahusiano.
Mahusiano rasmi ya.
Unataka nitume kwanza fedha ndo uje. Sasa hayo mahusiano ni inakuwa ni
As if au nakutumia nauli, let's say haya yote tisa 10 nimekubali.
Hampendwi.
Odi unatoka Kisasa unakuja mara mbili. Najua kabisa bodaboda ni 3000.
3,000.
Na kutumia 5000 unasema nauli gani?
Sasa
Which means kuna upigaji.
Unataka kutumia 10,000 ya nini?
Yaani upigaji upo kila sehemu.
Nakwambiaje? Nakwambiaje sawa, uko wapi? Niko Kisasa. Nakutumia boda wangu.
Boda wangu aje.
Oh, nitumie nauli ya nini?
Hataki. Hataki. Hataki.
Hiyo
Mimi
Hataki.
mimi sipendi.
kwa kumalizia tu niwaambie, ngoja niwaambie kitu.
Hii ni shida sana kwa kina dada hii. Hii ni shida.
Mimi kwa kumalizia naendelea kukazia. Ukiona mwanamke unamwambia aje kwako, anakuomba nauli, jua hakupendi.
Anakuomba nauli, hakupendi. Of course.
Sisi huwa tunaenda kwa mtu ambaye tunampenda, hauna nauli, utatembea kwa mguu, utajua mwenyewe, lazima uende. Kwa hiyo kama mtu anakuomba nauli, my dear,
Sasa mbona unavyosema hivyo unataka kuonesha kwamba na mimi sipendwi.
Basi mimi ni conclude tu.
my dear,
Ah, basi sipendwi.
Mimi ni conclude tu
Kwa unavyosema basi sipendwi.
hampendwi, hampendwi.
kwenye mada yetu. Mimi message ambayo siipendi. Message ambayo siipendi na conclude kwenye mada yetu, message ambayo mimi siipendi ni kuni ile message nitumie nauli. I hate that message.
Nitumie nauli. Of course ni mbaya sana.
Naichukia sana.
Basi mimi naweza kaa sipendwi.
Bwana, unaweza share na